Mwambie Heche, sisi wazazi wake, sisi jamii ya Tarime, kwamba asituchafulie jina letu la jamii ya Wakurya. Wakurya tumekuwa very aggressive, yaani tunajitokeza kwa mambo mbalimbali, lakini tunaongoza kwa utulivu. Mtu aliyetoka nchi nyingine huko mikoa mingine akija anakwambia mbona Wakurya ni watu waungwana sana. Na anasema, bwana mmoja aliniambia, ukitaka kumtafuta rafiki mzuri nenda Ukuriani, kwa sababu atakuwa na commitment ya urafiki kweli kweli. Kusemborongo nkugamba. Sisi ni watu waungwana sana. Kwa hiyo mmoja asituharibie uungwana wetu kwa sababu zake. Sasa kijana wetu amekuwa wasanii anatukana hawana maana, wana michezo anatukana hawana maana, viongozi wa dini hawana maana kwa sababu hawadai katiba. Sasa wewe utafanya kazi na kina nani? Yaani maisha yamebaki ni katiba tu. Niliona nisemelo kwa ufupi sana, na kwa sababu ninyi mmeshalimaliza kwenye risala yenu, hatutakuwa na mbadala mwingine isipokuwa kumwambia Heche, acha, acha, acha kutukana viongozi wenzako. Ndugu Heche sasa hivi amekuwa yani kwanza anaanza kuinanga serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba haitambui. Anamtamka rais, utafikiri ni mtoto mdogo, anasema Samia, Samia. Hivi ndivyo kweli Wakurya tulivyo? Ndivyo jamani, ndugu zangu, ni gotorenge. Sasa aache tabia hiyo, atambue kwamba huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amechaguliwa kiuhalali. Amuaddress, amuite kwa inavyotakiwa Mheshimiwa Rais, hata kama atapinga serikali yake kwamba ifanye vizuri, potelea mbali, lakini asimfanye Mheshimiwa Rais kama mtoto mdogo au kama mtoto mwenzake.